Majina, mimi naitwa Hezbon Peter Mwera, ni mkurugenzi wa taasisi ya Profesa Mwera Foundation inayopatikana Tarime mjini, mkoa wa Mara. Taasisi hii ya Profesa Mwera Foundation ni taasisi inayojishughulisha na mambo kadha wa kadha ya kijamii. Kwanza kabisa tunajishughulisha na utoaji wa elimu kuanzia msingi, sekondari mpaka vyuo. Na pia tuna program tofauti tofauti tunazozifanya ndani ya mikoa 10 ya Tanzania, kutokana na kibali tulichopewa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Taasisi hii ipo ndani ya kata ya Turwa, mtaa wa Uwanja wa Ndege. Hivi karibuni mtendaji wa kata akishirikiana na mheshimiwa diwani wa kata ya Turwa waliitisha kikao cha wananchi wote wa mtaa wa Uwanja wa Ndege ambapo ndio taasisi ilipo. Lengo la kikao kile ilikuwa ni kujadiliana na kuhimiza wananchi waweze kuchangia ununuzi wa eneo la kujenga shule. Kutokana na umuhimu wa jambo hilo la kujenga shule, na sisi kama taasisi tuliamua kuunga mkono ununuzi wa hicho kiwanja kwa kuchangia jumla ya shilingi milioni 1 kamili, ambayo pesa hiyo tayari tumekwisha itoa. Utaratibu huu umekuwa ni wa kawaida katika taasisi yetu, na taasisi tumekuwa tukichangia mambo mengi sana katika jamii, ikiwemo hili la kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan la kuboresha sekta ya elimu. Tunaona amefanya kazi kubwa sana ya kujenga madarasa na vijana wengi wamepata nafasi ya kuendelea na elimu ya sekondari, lakini bado tuna vijana wengine wengi wanaoendelea kuzaliwa. Kwa hiyo viongozi wa kata wamekuja na mawazo mazuri ya kutaka kununua eneo jingine ili kuja kuongeza shule nyingine ya sekondari itakayozidi kuwapatia vijana fursa. Na sisi kwa kutambua hilo ikabidi tuunge mkono moja kwa moja ili kuweza kupatikana kwa eneo hilo ili sasa shule iweze kuanza kujengwa. Kwa hiyo hata ikija kuanza kujengwa, taasisi pia itakuwa ipo tayari kuendelea kusapoti juhudi za viongozi wa kata ya Turwa ili kuweza kufanikisha lengo hilo na vijana wengi waweze kupata fursa ya kuendelea na elimu ya sekondari.
Naitwa Chacha Maro Machugu, alimaarufu Chacha Msukuma, diwani wa kata ya Turwa. Shule hizo, shule ya msingi Lebu, Mturu, Buguti na sasa hivi wako katika sehemu mbalimbali. Nilikuwa naomba wadau wa maendeleo watuunge mkono ili tuweze kufanikisha kujenga shule eneo hili ili kunusuru watoto wetu wanaotembea umbali mrefu na mrundikano shuleni.
Kuna mwalimu wa shule ya Mwera Vision pale
Boni.
Boni alituchangia milioni 1. Tunamshukuru sana kwa hilo, si kama kwamba hakuchangia, alituchangia hiyo, tunamshukuru na Mungu amjalie pale alipotoa aweze kumzidishia.
Naitwa Emmanuel Mtatiro Ikoi, ni mdogo wake na Mwita Ikohi. Tulikaa tukajadiliana kama familia, tukasema kwamba sawa, ili eneo tuliachie shule ijengwe, ni kwa sababu ya kuleta maendeleo, watoto wetu waepukane na adha zile za kutembea umbali mrefu kwenda shule.
Kwa majina naitwa Kichichi Marwa Kesanta, ni katibu mwenezi wa kata ya Turwa. Eneo kubwa zaidi ya hekari 4 lililoko tuliosimama katika eneo hili, lakini serikali imetuletea miradi ya maji ambayo ni tanki juzi tumetembelea. Lakini nimwombe mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni rais anayefanya kazi kwa vitendo, ni rais anayenuia kulinuia kuona ili taifa hili linataka kusonga mbele.
Na mimi nasema kwamba ni shukurani na furaha nyingi sana kwamba tumeletewa hapa shule ya msingi na kama ni sekondari inaweza kuwa baadaye. Tutashukuru sana. Tulikuwa watoto wetu wanatoka na kwenda mbali sana, kwamba Rebu kule senta kule wadogo. Haiwezekani kabisa watoto wanakwenda wanagongwa na gari huko, tunakwenda kuchukua maiti tunaleta hapa. Sasa afadhali ikiwa hapa karibu, basi inakuwa rahisi sasa. Watoto wanaingia hapa, anatoka nyumbani anakuja kunywa uji nyumbani, anakimbia kuja kufanya kazi yake. Nashukuru kwa mikono miwili kabisa, nasema Mungu ambariki sana.
Kwa majina naitwa Imani Zakayo Buchafe, ni afisa elimu kata ya Turwa. Niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha afisa elimu msingi na sekondari ya halmashauri ya mji Tarime. Kwanza kabisa, awali ya yote nitoe shukrani kwa wakazi Wa eneo la kata ya Turwa kwa ushirikiano wao na ndoto zao juu ya elimu kwa ajili ya watoto wao. Kitu kilichofanyika hapa jamani ni kitu kikubwa sana. Kutokana na ushirikiano wa wenyeviti wa mitaa minane tumeweza kupata fedha hatimaye kuweza kununua eneo hili. Kama alivyoongea mheshimiwa diwani, ameongea maneno mengi sana mazuri ambayo sina budi kuyarudia. Lakini kama mtaalamu wa elimu niseme tu kwamba kupatikana kwa eneo hili kunaenda kunyanyua taaluma katika kata yetu ya Turwa. Kutokana na wingi wa watoto tulionao katika shule zile tatu, Rebu, Buguti na Mturu. Sasa ninaiona Rebu au kata ya Turwa inaenda kung'aa baada ya kupata eneo lingine ambalo ni kubwa sana tulilolipata kwa ushirikiano wa nguvu za wananchi.
Kwa majina naitwa Mwalimu George Alex Masatu, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mturu. Kwa uongozi tuliofika katika eneo hili la Gimenya kuangalia eneo hili, mimi nipende kushukuru chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kuona adha kubwa ya shule tatu tulizonazo katika kata ya Turwa, kwa mrundikano mkubwa tulionao kata au uongozi mzima wa kata umetusaidia kupata eneo jingine kwa ajili ya kuanzisha shule mpya.